Shalom, shalom mwana na urithi wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Kipindi Singing in the Spirit, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Ijumaa saa 12:30 asubuhi katika madhabahu hii ya Sonship Spirit TV. Lengo likiwa ni kufunulia uzuri wa karama za Roho Mtakatifu alizoachilia juu ya mwili wa Kristo, ikiwa tunaishi katika majira na nyakati zilizonenwa na manabii waliotangulia kuwa wana na urithi wa Mungu Baba. Tunatembea katika udhihirisho wa karama za Roho Mtakatifu, ikiwa Roho wa Bwana amemiminwa kwa wingi juu ya wote wenye mwili. Basi nasi tunapenda kumshukuru sana Roho Mtakatifu kwa ajili ya kipindi hiki cha Singing in the Spirit. Tunaendelea kumfurahia Roho wa Bwana ambaye ni urithi wetu, ambaye Roho wa Bwana ndiye utajiri mkuu na wa kwanza juu ya mwili wa Kristo. Nasi tutakwenda kusoma neno kutoka Yohana mstari wa kumi na sura ya 14 mstari wa 18, ambapo neno la Bwana linasema, sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Haya ni maneno ya Yesu Kristo alipokuwa anaongea na wanafunzi wake kipindi anataka kuondoka, akawa anawaambia kwamba sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Lakini tunaangalia hii statement ilianzia wapi? Tukisoma Yohana 14 hiyo hiyo mstari wa 16, ambapo neno la Bwana linasema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele, ndiye Roho wa kweli. Hapa kumbe alipokuwa anawaambia kwamba sitawaacha ninyi yatima naja kwenu, alikuwa anaongelea kwa habari za Roho Mtakatifu, ambapo amesema kwamba nitawapa msaidizi mwingine ambaye atakaa nanyi hata milele, ambao ndiye Roho wa kweli. Basi tunapenda sana kumshukuru Roho Mtakatifu ambaye anatuthibitisha katika asili yetu ya uwana. Tukisoma kwenye Warumi sura ya 8 mstari wa 14 mpaka wa 16, neno la Bwana linasema, kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambao kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Kwa hiyo tunapenda sana kumshukuru Roho Mtakatifu ambaye anatuthibitisha, ambaye anatushuhudia ndani yetu kwamba sisi ni wana wa Mungu. Roho ya uwana tulionayo sisi, kwamba Roho Mtakatifu anatufunulia asili yetu ndani ya ufalme wa Mungu. Lakini pia nilitaka tena tuangalie waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza, ambapo neno la Bwana linasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hiyo ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Lakini nitamani tuangalie hii part A ambapo anasema kwamba tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Mwana wa Mungu ambaye unanitazama asubuhi ya leo, tunakwenda kumshukuru Bwana kwa ajili ya Roho Mtakatifu mwenyewe juu ya mwili wa Kristo, ambaye ndio Yesu Kristo alikuwa anamrejelea kwamba sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu, kwamba mwana wa Mungu katika Kristo Yesu, kwa sababu una Roho wa Mungu, wewe sio yatima, kwa sababu umezaliwa ndani ya ufalme wa Mungu. Mungu ni baba yako na Roho Mtakatifu ndiye ambaye anashuhudia, kama tulivyosoma kwenye Warumi 8 kuanzia mstari wa 14 mpaka wa 16, kwamba anashuhudia ndani yetu kwamba sisi ni wana wa Mungu, hata sisi tunathubutu kumuita Mungu Baba, yani Aba, na Roho mwenyewe anakuwa anashuhudia ndani yetu. Lakini siku ya leo ningependa tu nikupe ushuhuda wangu kidogo kwa ufupi, jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alizidi kujidhihirisha na kunithibitisha katika asili hii ya uwana na kuzidi kunipa pumziko ndani yangu wakati naandika kitabu hiki cha My Father's Blessing. Nimekutana na watu wengi ambao wenyewe wakipata changamoto, kimbilio lao la kwanza inakuwa labda ni marafiki, au watu wengine anahisi kwamba akipokea hela ndo itakuwa ndo, yani ndo kitu ambacho kitampa ridhiko ndani yake. Lakini mimi kwangu nimemuona Roho Mtakatifu akiwa ndiye utoshelevu wangu, akiwa ndiye ridhiko langu. Na siku ya leo nilikuwa nikitafakari jinsi Roho wa Bwana alivyokuwa akiendelea kunifundisha wakati naandika kitabu hiki cha My Father's Blessing. Nitakusomea aya moja kutoka kwenye chapter ya 3 ambayo ilikuwa inasema kwamba, ambayo hii chapter ya 3 inasema kwamba His hands are my resting place. Kipindi naandika hii kitabu, Roho wa Bwana aliniongoza kuandika haya inayosema hivi: Time with you honey, it saves lives. Time with you honey, it saves money. Time with you honey, it saves losses. Time with you honey, it's life and happiness. Time with you honey, It's time with you honey, it is life and happiness, and time with you my lovely intercessor, it's full of profits. Nami napenda sana kumshukuru Bwana kweli. Wakati naandika kitabu, Roho wa Bwana alikuwa anazidi kunithibitisha, alizidi kunifunulia jinsi ambavyo once you spend time in the presence with God, it is a lot of profit. In short, hii haya ambayo nimeisoma hapa, hii aya ambayo nimeisoma inaelezea kwamba the time we spend in prayer, time spent in prayer, it redeems a lot. It redeems time, it redeems money, it redeems you. Yani the time you spend in the presence of God, it is full of profits. Ndio maana hapa mstari wa mwisho nimeandika kwamba time with you my lovely intercessor, it's full of profits. Kwa hiyo napenda sana mwana wa Mungu ambao unanitazama, tunapokwenda kumshukuru Roho wa Bwana kwa ajili ya Roho Mtakatifu juu ya mwili wa Kristo, natamani ujue kitu ambacho unakwenda kukifanya, kwa sababu ukirejea kwenye vipindi vilivyopita tulikuwa tunaongelea faida za kunena kwa lugha, na faida chache ambazo tuliziongelea ambazo naweza kukutajia sasa hivi, zipo nyingi tuliziongelea, lakini na ambazo naweza kukutajia sasa hivi, tuliongea kwamba kunena kwa lugha it's edification, inafanya edification ndani yako, manake unazidi kukua hata kumlingana Kristo, kwa sababu wewe ni you are spiritual, you are spirit, wewe ni roho, na kwa sababu umezaliwa katika roho, ndio maana nasema wewe ni roho. Na kwa sababu hiyo, once you speak in tongues, you are being edified katika into the image and the likeness of Jesus Christ. So as we speak in tongues, we are building up our inner man, we are building up ourselves. Kwa kumbe tunapokuwa tunanena kwa lugha tunajengwa, tunaimarishwa, tunathibitika katika asili yetu ya uwana, tunazidi kukua hata kumfanana Kristo. Kwa hiyo tunapokuwa tunanena kwa lugha katika hii kipindi cha maombi, it's a lot of profits. Kama ambavyo nimeandika katika kitabu hiki kwamba time with you honey, it's a lot of profits. Time with you honey, it saves lives. Tuna save, it saves my life, it saves your life. Kwa sababu unapokuwa unanena kwa lugha unatamka sio kwa ajili yako tu, ni kwako na vizazi vyako. Kwa hiyo tunapokwenda kumshukuru Bwana, tunapokwenda kumshangilia Roho Mtakatifu, tunapokwenda kumfurahia Roho wa Bwana kwa ajili ya karama hii ya kunena kwa lugha, kwa ajili ya uaminifu wake, kwamba yeye ndiye utajiri mkubwa juu ya mwili wa Kristo, kwamba yeye ndiye fahari yetu, yeye ndiye furaha yetu, yeye ndiye ridhiko letu, yeye ndiye amani yetu, yeye ndiye utoshelevu wetu. Katika maombi haya unakuwa unajua kabisa kwamba you are redeeming time as you pray. You are redeeming time as you speak in tongues. Reke tarabahande bojenda rabahanda raboseke lika yazo ribajande rebahande rebojenda rabahanda raboseke. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye ndiye utajiri mkuu wa thamani na wa kwanza juu ya mwili wa Kristo, ambaye ndiye amani yetu, ambaye ndiye furaha yetu, ambaye ndiye utoshelevu wetu, ambaye ndiye ridhiko letu. Tunakushangilia Roho Mtakatifu kwa namna ambavyo Bwana umezidi kutufunulia upendo wako. For the Holy Spirit, you are taking us deeper into the understanding of our Father's love as we are going into the depth, into the height, into the width, into the length of understanding of our Father's love. Tunakushukuru kwa sababu pendo la Bwana limekwisha kumiminwa ndani yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Asante Roho Mtakatifu kwa namna ambavyo unazidi kutufunulia upendo wa Baba. Asante Roho Mtakatifu kwa namna ambavyo unazidi kututhibitisha katika asili yetu ya uwana. Asante Roho Mtakatifu kwa namna ambavyo unazidi kututhibitisha katika ridhiko, katika pumziko. Nasi tumetambua kwamba furaha yetu ya kwanza ni wewe, amani yetu ya kwanza ni wewe. Hatuna ridhiko lingine isipokuwa wewe Roho Mtakatifu. Rakataya bahanda rabosaya. I want you to continue speaking in tongues. Endelea kumshukuru Bwana kwamba yeye ndiye ridhiko lako, kwamba yeye ndiye furaha yako, kwamba yeye ndiye amani yako, kwamba yeye ndiye utoshelevu wako. Reketarabahandelebojenda rabahanda raboseke rika yasika tarabahaza rabajanda raboseke rika yanda rabahandelebojenda rabahanda rabosaya rikazo riamandele bahanda rabojenda rabahanda raboseke rika yasanda rabahanda rabojenda rabahanda raboseke. Endelea kujijenga katika asili yako ndani ya Kristo Yesu kupitia kunena kwa lugha. Endelea kunena kwa lugha ukiwa unajua kwamba hiyo ndio ridhiko lako, ukiwa unajua kwamba the time spent In prayer, the time you spend with the Holy Spirit, you save time, you save money, you save everything, you redeem everything. This is not only for you, it is for you and your generations. In the mighty name of Jesus, continue to speak in tongues. Endelea kunena kwa lugha kwa sababu unatamka juu yako na vizazi vyako. Hiyo ndio lugha ambayo tumepewa as you intercede for yourself and for your generations, as you intercede for your generations, for your parents, for your children, for everyone. Rakata rabahaza leka yasanda rabahanda rabayanda raboseke. Roho Mtakatifu, wewe ni amani yetu. Wewe Roho Mtakatifu, wewe ndiye furaha yetu. Wewe Roho Mtakatifu ni amani yetu. Tunakushangilia na tunakutukuza kwa sababu katika majira na nyakati hizi sisi ambao ni wana wa Mungu tunakushangilia kwamba umefunua upendo wa Baba kwetu, umefunua asili yetu ndani ya ufalme wa Mungu, umeachilia ridhiko ndani yetu. Hatuna sehemu nyingine ya kupata ridhiko isipokuwa in your presence. Thank you Abba Father for the gift of the Holy Spirit. Tunakushangilia Baba kwa ajili ya mbaraka wa Roho Mtakatifu juu ya mwili wa Kristo, ambaye ndiye utajiri wetu, ambaye ndiye urithi wetu, ambaye ndiye amani yetu, ambaye ndiye utoshelevu wetu. Raka rabakanta rabahanda rabojenda rabahanda raboseke rika yasika rabahanda rabayanda rabosaya likazo ribayande rebahanda rabojenda rabahanda raboseke. Roho Mtakatifu tunakushangilia, Roho Mtakatifu tunakufurahia, Roho Mtakatifu wewe ndiwe tabasamu letu, Roho Mtakatifu wewe ndiwe amani yetu, Roho Mtakatifu wewe ndiwe ridhiko letu. Lika yasikatarabahazo rika yasanda rabahanda rabozaya, wewe ndiwe urithi wetu, wewe ndiwe urithi wetu na wathamani ambao tumepewa na Baba. Wewe ndio utoshelevu wetu, tunakushangilia Mfalme wa Wafalme. Raka ya sanda rabahanda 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 rabosaya. Usiache kunena kwa lugha, endelea kunena kwa lugha kwa sababu that is the best way to thank God, that is the best way to pray. Rika ya sikatazo ribahande rebosaya. That's why God give you the gift of the Holy Spirit, because he knew that the only way that you can pray in spirit and truth. Lika ya sande rebahande rebozaya lika yazo riamanda rabahanda rabosaya. For our languages are limited. Ukiongea Kiswahili unaweza kaishia kuongea dakika 5, ukiongea Kiingereza unaweza kaishia kuomba dakika 5, lakini tunaponena kwa lugha, that is when we can go deeper, hata masaa mawili matatu praying. Thank God for the gift of the Holy Spirit. Kama hujawahi kunena kwa lugha, endelea, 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 endelea kutamka hayo maneno ambayo unayasikia, kwa sababu that is the language of God speaking and speaking through you, that the Holy Spirit praying through you. Endelea kuongea, endelea kunena kwa lugha, endelea kutamka yale maneno ambayo unayasikia. That is the heavenly language. Oh, rabakazo rebahande jeka rabakanda rabahazo lika yasanda rabahanda rabosaya. Mfalme tunakushangilia, Mfalme tunakutukuza, tunakushukuru Roho Mtakatifu kwa ajili ya karama zako, tunakushukuru kwa ajili ya karama hii ya kunena kwa lugha na kuimba katika Roho. Tunakushukuru Roho Mtakatifu kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa sababu wewe ndiwe furaha yetu. Asante kwa sababu wewe ndiwe ridhiko letu. Asante kwa sababu wewe ndiwe utoshelevu wetu. Asante kwa sababu kadri tunavyoendelea, as we continue in prayer, as we continue in prayer, as we continue interceding, that's when we are redeeming time. That is when we are saving time. That's when we are saving even money. That's when we are receiving energy to move forward in the mighty name of Jesus. Continue, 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 continue. Lika rabakazo rebajande rebahazo libo jenda rabahande lebo zenda rabahanda rabosaya lika yasanda rabahanda raboseke lekanda rabahanda rabayande reboseke jekalabahanda rabayanda raboseke. Wewe ni amani yetu, wewe ni utoshelevu wetu, wewe ni furaha yetu, wewe ndiwe ridhiko letu, wewe ndiwe urithi wetu ambao tumepewa na Baba, wewe ndiwe udhihirisho wetu, wewe ndiwe arabuni ya Roho. Oh, sakalabakando bahande rebosi kataya bahazo jekalabakando rabayanta labahanda raboseke lika yasanda rabahanda raboseke. Unazidi kuthibitishwa katika asili yako jinsi unavyoendelea kunena kwa lugha, kwa sababu hapo ndipo unavyoendelea kufikiri kama Mungu, kuona kama Mungu. In the mighty name of Jesus, endelea kunena kwa lugha, endelea kunena kwa lugha, endelea kunena kwa lugha. Ndio lugha ambayo inakufanya wewe uwe strengthened in the mighty name of Jesus. Ndio lugha ambayo inakufanya wewe uendelee kuimarika katika Kristo Yesu. Leka rabakanda rabahanda rabosaya. Roho Mtakatifu tunakushangilia, Roho Mtakatifu tunakuheshimu, Roho Mtakatifu Tunakushukuru Roho Mtakatifu, tunakupenda kwa sababu umezidi kututhibitisha katika asili yetu ya uwana, umezidi kuachilia pumziko na amani ndani yetu. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amina, amina, amina. Tunamshukuru Roho Mtakatifu kwa ajili ya administration ya siku ya leo. Tunasema asante kwa sababu Bwana amezidi kututhibitisha katika asili yetu ya uwana na amezidi kutufunulia kwamba Mungu ni upendo na Bwana anatupenda kama ambavyo tumesoma kwenye Yohana sura ya 3, waraka kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza kwamba tazama ni pendo la namna gani ambalo ametupa Baba, ambalo kwamba sisi tunaitwa wana wa Mungu na ndivyo tulivyo, na Roho Mtakatifu ndiye ambaye anashuhudia ndani ya roho zetu kwamba sisi ni wana wa Mungu. Na tunapomaliza kipindi hiki sio mwisho wa maombi. Endelea kuomba unapokuwa kazini, endelea kuomba ukiwa nyumbani, endelea kuomba unafanya kazi zako, endelea kuomba, endelea kunena kwa lugha, kwa sababu ndio majira yenyewe ambapo tunashangilia na tunafurahia karama hii. Hakuna namna nyingine ya kuishangilia na kufurahia karama hii zaidi ya kunena kwa lugha, zaidi ya kuomba, zaidi ya kutamka, zaidi ya live in it, kwa sababu that is the only way we can celebrate this gift upon the church, kwa sababu hakuna sababu ya wewe kuwa na hii karama na usiitumie. Hautapata zile faida zote ambazo nimekuambia. Lakini tunapoendelea practice praying in the spirit, practice speaking in tongues most of our times, that's when you receive all the benefits that I told you, kwamba kunena kwa lugha kuna kujenga, kuna kuimarisha, na unazidi kuthibitika katika pumziko na unazidi kufahamu kwamba hakika Roho Mtakatifu ndiye amani yako, ndiye furaha yako, ndiye ridhiko lako na ndiye utoshelevu wako. Basi nakupongeza sana wewe ambaye umekuwa mfuatiliaji mzuri sana wa kipindi hiki cha Singing in the Spirit, ambaye wengine tumepokea kabisa na shuhuda kutoka kwenu. Tunazidi kumshukuru Bwana kwa ajili yenu, na wengine tumezidi kupokea maoni yenu. Karibuni sana, endelea kushare na sisi, endelea kuwasiliana nasi kupitia namba za simu ambazo zimeambatana na video hii, lakini pia usisite kutuandikia ushuhuda wako kupitia email ambayo inakwenda kwa jina la singinginthespirit24@gmail.com. Lakini pia endelea kutufuatilia pia kwenye mitandao mingine ya social media kama Instagram, Facebook pamoja na Twitter ambayo inakwenda kwa jina la Singing in the Spirit 24. Tutafurahi sana kuendelea kukua pamoja na wewe, lakini pia tutafurahi sana kuzidi kujengwa, kuimarika kadri tunavyomfurahia sana Roho Mtakatifu juu ya mwili wa Kristo pamoja na wewe. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amina, amina, amina. Basi nakutakia siku njema. Shalom, shalom.